Huduma bora zaidi za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu sisi PSSSF, PSSSF.
PSSSF. Mfuko huu ulianza kazi rasmi hapa nchini tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018 kwa sheria ya bunge namba 2 ya mwaka 2018 baada ya kuunganisha mifuko iliyokuwepo wakati huo, mfuko uliokuwa ukiitwa PPF, mfuko uliokuwa ukiitwa LAPF, mfuko uliokuwa ukiitwa PSSF na mfuko uliokuwa ukiitwa GEPF. Mifuko hii yote iliunganishwa na kutengeneza mfuko huu mmoja unaoshughulika na watumishi wa umma hapa nchini. Sababu zilizopelekea kuunganisha mifuko hii, serikali iliona ziko sababu mbalimbali ambazo ni za msingi kuleta, moja, kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma, lakini la pili, kupunguza gharama za uendeshaji unaolipwa katika watumishi wa umma, kwa vile mifuko iliyokuwepo ilikuwa inalipa, kila mfuko ulikuwa unalipa mafao mbalimbali kwa kutofautiana na mfuko mwingine. Lakini jambo jingine lilikuwa ni kuhakikisha uendelevu wa mifuko hii ya hifadhi ya jamii hapa nchini. Na baada ya kufanya jambo hili, mifuko sasa nchini ikawa miwili, mfuko wa PSSF unaoshughulika na watumishi wa umma, lakini pia mfuko wa NSSF unaoshughulika na sekta binafsi. Dhamira yetu ni kutoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa kutumia wafanyakazi wenye weledi, ari, lakini pia kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mwanachama anayeandikishwa katika mfuko anatakiwa atoke katika serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika ya umma na mashirika ambayo serikali ina hisa zaidi ya asilimia 30. Hawa wote ndio wanaotengeneza grupu la wanachama wa mfuko. Kazi za mfuko ni kuandikisha wanachama, lakini ya pili ni kukusanya michango. Kazi ya tatu ya mfuko ni kufanya uwekezaji. Na hapa tunawekeza ili kulinda thamani ya fedha tunayoikusanya kutoka kwa mwanachama ambaye tutamlipa baada ya miaka mingi atakapostaafu. Jukumu la nne la mfuko ni kulipa mafao. Na hapa mfuko unalipa mafao ya aina mbili, mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Na mafao yote haya yanalipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imetaja namna ya kulipa mafao haya na ni wajibu wa mfuko kuzingatia sheria, na ndio tunachohakikisha kwamba mwanachama anapostaafu basi analipwa mafao stahiki kwa mujibu wa taratibu zilizopo na kwa mujibu wa sheria.
Cha kwanza, kama tunavyofahamu, mfuko huu una mafao 7 ambayo yako kwenye sheria yake, kwa hiyo ndio yanayoongoza nani alipwe na analipwa kitu gani. Na mafao haya yanalipwa kwa sababu unapokuwa kwenye masuala ya hifadhi ya jamii, vile vile ndani yake kuna bima. Kwa hiyo kuna majanga, na majanga hayo ndio yanasababisha mwanachama aweze kulipwa. Kama tunavyofahamu, najua fao kubwa ambalo wengi wanalifahamu ni fao la kustaafu, ambalo tunasema mafao ya pensheni. Kwa hiyo pale mwanachama anapokuwa amestaafu atalipwa mkupuo, na baada ya kulipwa mkupuo ataanza kupata pensheni. Lakini vile vile kuna mafao ya ulemavu, pale mwanachama anapokuwa ameumia akiwa kazini na akashindwa kufanya kazi, basi mwanachama huyo naye kama amechangia miaka 15 atalipwa mafao ya mkupuo na baadaye ataanza kupata pensheni. Lakini vile vile kuna mafao ya kifo, na mafao ya kifo yanalipwa kwa mwanachama ambaye amefariki akiwa kazini. Mwanachama huyo akishafariki akiwa kazini, naye analipwa mafao. Sasa inategemea kama akachangia miaka 15 basi atalipwa yale mafao ya kifo, na baada ya hapo kuna fao lingine tunaita mafao ya wategemezi, survivors benefits. Haya ni mafao wale ambao wanufaika, wale ambao ni warithi wake, wale watalipwa. Haya mafao yote niliyotaja mwanzo ni mafao ya muda mrefu. Tuna mafao ya muda mfupi vile vile. Na mafao ya muda mfupi, tuna fao la kwanza ni fao la ugonjwa, pale mwanachama anapokuwa mgonjwa akiwa kazini, nayo kuna fao lake. Lakini fao la pili ni kukosa ajira. Mwanachama anapokuwa amekosa ajira kwa kutegemeana sasa, kama ameshachangia zaidi ya miezi 18, tunamlipa mshahara wake, theluthi moja ya mshahara wake kwa miezi 6. Na kama yuko chini ya hapo tunalipa nusu ile ya michango yake analipwa. Na wanachama hawa tunasema akishalipwa anasubiri miezi 18 mingine. Kama hajapata ajira then anahamisha michango yake kwenda kwenye mfumo wa hiari.
Baada ya kwenda kwenye mfumo wa hiari, sasa hapo anakuwa na hiari, aidha achangie, aendelee kuchangia au alipwe kile kilichopo, anaweza akakidai akalipwa. Lakini fao lingine ambalo tunalo kwenye mafao ya muda mfupi ni mafao ya uzazi. Haya wanalipwa wakina mama wanaojifungua.
Hivi ninavyozungumza, mfuko unalipa wastaafu wa mwezi wa 6 na wa 7, na tumeweza kufikia hatua hii ambayo ingekuwa ni ndoto wakati tunaanza, kwa historia iliyokuwepo ya kuchelewa kulipa kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyokuwepo. Hapa hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya kipindi kifupi. Moja, kutupa hati fungani isiyo rasmi, non cash bond, ya trilioni 2.17 iliyolenga kulipa malimbikizo ya michango ya wafanyakazi waliokuwepo kabla ya mwaka 1999 ambao michango yao ilikuwa haijawasilishwa ndani ya mfuko na hivyo kupelekea kuchelewa kulipa mafao kwa wakati. Ndio maana sasa tunasema kwa nguvu tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, mafao tunalipa kwa wakati na mfuko unaendelea vizuri, na hata mizania ya mfuko imekaa vizuri zaidi kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha wastaafu wa nchi hii hawapiti katika kipindi kigumu cha kusubiri mafao kwa muda mrefu.
Mwaka 2018 wakati tunaanza, pensheni ilikuwa inalipwa kwa takriban wastaafu kwa mwezi bilioni 34. Sasa hivi on average tunalipa kama bilioni 60, na wastaafu sasa wameshafika 150,000 na zaidi, na wanaendelea kuongezeka tunaowalipa hii pension. Kwa hiyo payroll hii tunaoilipa ni kubwa, na hii payroll tumejiwekea kwamba lazima tu tumeilipa kila inapofika tarehe 25 ya mwezi, na kwa bahati nzuri hatujawahi kuchelewa. Kwa hiyo kwenye hili kwanza si wenyewe tunajivunia, lakini tunawashukuru na wadau wetu, kwa mfano mabenki ambao kwa sababu hela hizi tunalipa kupitia mabenki, haya mabenki yameweza kutusaidia kuweza kuweka mifumo imara. Kwa hiyo mifumo yetu inaongea na mifumo ya benki na tunaweza kulipa hizi pension. Lakini kwenye kulipa hizi pension vile tunahakiki wastaafu. Sasa hawa wastaafu tunaowahakiki kila mwaka tunawahakiki, na unapoongelea wastaafu tayari wengi wameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo kwenye kuwahakiki tunakuwa na mwingine tabu ya usafiri, mwingine kwenda kwenye ofisi zetu anaona tabu. Kwa hiyo mfuko sasa umekuja na utaratibu mzuri sana ambao tumeuanza mwaka huu wa kutumia biometric. Kwa hiyo tunawahakiki wastaafu kwa kutumia alama za vidole. Of course utaratibu huu tunautumia kwa kushirikiana vile vile na wenzetu wa NIDA. Na kwenda mbele tutaboresha zaidi ili kurahisisha. Na sasa hivi tunakwenda zaidi kurahisisha utaratibu wa biometric kwa kutumia simu ya mkononi.
Mfuko wa PSSSF baada ya kuanzishwa kama nilivyoeleza kwa sheria namba 2 ya mwaka 2018 uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Na chini ya ofisi hii ya Waziri Mkuu pia sheria imetaja wasimamizi wakuu wa mfuko huu ambao ni bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini inaongozwa na mwenyekiti wa board, lakini pia anasaidiwa na wajumbe wengine kutoka katika maeneo mbalimbali yanayotengeneza utatu. Wako wanaotoka serikalini, wako wanaotoka katika vyama vya wafanyakazi, lakini wapo wanaotoka katika vyama vya waajiri. Kwa hiyo utaona kwamba bodi hii imeundwa na utatu ambao unasimamia shughuli za uendeshaji wa mfuko huu. Na bodi hii sasa inasimamia pia management ambayo mimi mkurugenzi mkuu na ripoti kwenye bodi hii nikishughulikia kazi za kila siku za mfuko huu, nikisaidiwa na wakurugenzi mbalimbali katika vitengo mbalimbali, mameneja na katika ofisi zetu zote tulizonazo nchi nzima.
Tuna ofisi Korogwe, tuna ofisi Karagwe, tuna ofisi vile vile ndogo kule Morogoro, yenyewe iko kule Kilombero. Lakini vile vile pamoja na ofisi hizo ndogo bado tuna ofisi za kanda. Ili kurahisisha huduma zetu tumefungua ofisi za kanda. Kwa hiyo kila mikoa inakuwa imewekwa kikanda. Tuna ofisi za kanda 10. Kwa hiyo hizo ofisi za kanda nazo zinaongeza nguvu kwa sababu tunaona kwamba tuwezeshe ofisi za mikoani kutoa huduma bora, lakini na kutoa huduma za haraka hata kwenye kulipa mafao. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaanzia kwenye ofisi za wilaya, tuna ofisi ya mkoa na tuna ofisi ya kanda. Kwa hiyo hizi zote ni kwenye kurahisisha na kutoa nguvu kwenye ofisi za mikoani kuweza kulipa mafao. Na hili limetusaidia sana kwenye kutoa huduma zetu. Lakini zaidi ya hapo bado wanachama wanapokuja kutaka kutoa huduma, anaweza kahuduma sehemu yoyote kwa sababu mfuko una mtandao nchi nzima. Mimi hapa nilipo Dodoma, Naweza nikaona mafao ambayo yanalipwa kwa mwanachama ambaye yuko Rukwa.
Kati ya malengo makubwa tulionao ndani ya mfuko ni kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa wanachama wetu. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo tunayatizama, na tuna kituo cha kutoa huduma. Kituo hiki kinafanya kazi masaa zaidi ya yale ya kazi tunazofanya wengine. Hiki kituo kiko wazi mpaka saa 2 usiku, na tunafikiria kama mahitaji yataongezeka tutaongeza masaa mengine. Lengo, mtumishi au mwanachama anapokuwa na changamoto yoyote aweze kupiga simu na kupata huduma.
Hapa tunapokea simu za wanachama wote wastaafu ambao bado wako kazini na hata watu wote ambao sio mwanachama lakini wanataka kujua juu ya huduma zetu ya PSSSF. Na vile vile pia tuna huduma ya PSSSF Kiganjani ambao ni huduma mwanachama aliyepo hai au mstaafu anajiunga na PSSSF Kiganjani ili kuweza kuitumia kwa kufuatilia aidha wanachama wake kutaka kujua ukoje, michango au hata wastaafu kutaka kujua vitu tofauti tofauti kwa njia ya simu ya mkononi.
Mfuko una utaratibu wa kupokea malalamiko kupitia dawati la malalamiko ambalo lipo katika ofisi zetu zote za mfuko wa PSSSF. Lengo la mfuko ni kuhakikisha kwamba mwanachama ama mteja yoyote anapofika katika ofisi zetu anapata ufumbuzi wa matatizo au changamoto zilizomleta, zinafanyiwa kazi, zinajibiwa na anaondoka akiwa ameridhishwa na huduma yetu.
Huduma niliyoiona hapa nilipokuja PSSSF kwa kweli nimepokelewa vizuri na nimepata nilichokuwa nakihitaji bila kuchelewa.
Nimekuja hapa kupata statement na nimepata haraka haraka tu.
Julai 2021 serikali ilianzisha mfumo wa e-mrejesho ambapo mwanachama anaingia, anajisajili katika ule mfumo, anaandika lalamiko lake pale akichagua taasisi ambayo anailalamikia, na PSSSF ni moja ya taasisi ambayo ipo katika mfumo huu wa e-mrejesho. Kwa hiyo mwanachama akishajisajili katika mfumo, anaingia, anaandika lalamiko lake, linatufikia, tunalichambua, tunaangalia ufumbuzi wa tatizo lake na tunamjibu kwa wakati.
Tunao sasa wanachama takriban 720,000. Wanachama hawa 720,000 ndio wanaotuletea michango mbalimbali ambayo nitatoa takwimu zake. Katika ukusanyaji wetu wa michango tunakusanya trilioni 1.5 kwa mwaka. Haya pia ni makusanyo makubwa, na kwa sehemu kubwa tunakusanya fedha hizi kutoka katika serikali na taasisi zake na mashirika ya umma. Tangu mfuko huu uanze, tayari tumeshalipa au kuhudumia wanachama 206,000 ambao wamenufaika kwa kulipwa zaidi ya trilioni 7.3. Na malipo haya yamelipwa toka tuanze miaka minne hii iliyoisha tarehe 1 Agosti. Watu hawa wameweza kunufaika na malipo hayo, na tunalipa malipo ya pensheni ya kila mwezi yanayokadiriwa kufikia trilioni 2.9. Inaendelea kuishukuru serikali kwa namna ambavyo inaipa umuhimu sekta ya hifadhi ya jamii. Tunaona juhudi kubwa za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaweka nguvu yake kubwa kutizama mwenendo wa mifuko hii na kuhakikisha kwamba mifuko hii ni endelevu, mifuko inatoa huduma bora kwa wanachama wake, mifuko inafanya kazi za uwekezaji zenye tija katika nchi, na namna ambavyo mifuko inahusika katika shughuli za maendeleo. Shukrani zangu zingine nizielekeze kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa jinsi ambavyo pia anaendelea kutusaidia kuhakikisha wanachama tulionao kule Zanzibar wanapata huduma nzuri. Sisi tuna ofisi yetu pale Michenzani Mall, ambapo wanachama walioko Zanzibar wanapata huduma na kazi inaendelea vizuri. Toka tufungue ofisi ile tunaendelea vizuri na tunapata ushirikiano mkubwa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kesho pamoja na PSSSF.